Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za spoti ambapo bingwa mtetezi wa Boston Marathon Hellen Obiri anapania kuhifadhi taji lake na kuandikisha historia ya kushinda mbio hizo mara tatu mfululizo. Mwanahabari wetu mpiga picha Shamason Osiago yuko Marekani na hii hapa taarifa yake.
Bingwa mara mbili wa Boston Marathon Hellen Osando Obiri yuko tayari kutetea taji lake katika jiji la Boston.
Kwa sasa naona nimejiandaa vizuri na nafurahia kuwa hapa mara ya tatu. Niko hapa kwa kukuja kutafuta ushindi, ingawa itakuwa ni ngumu, but nitajaribu.
Je, mipango ni gani?
Mipango yangu ni ile nimekuwa nikifanya 2023, 2024. You know, marathon, it's a journey of which inahitaji ukuwe patient. For me, I'm trying to watch to see venye hao wasichana wengine watakuwa wakifanya. Niko na hiyo uwezo ya kusprint na kukuwa mshindi if weather itakuwa mzuri, about the health and about the fitness I have.
Ni nani mpinzani mkubwa kwako?
Mi nasema nikienda race, I'm the best. So ukisema you are the best, umejipatia roho ya kushinda. So for me, I will live to fight and I will fight up the finish line.
Mashabiki hapa Boston watarajie nini?
Wakenya wenye wako Boston wakuje kwa wingi kwa barabara watushangilie. You know, najua tukisikia Mkenya akisema "Hellen go Kenya, Kenya", tunajihisi tuko vizuri na tunajihisi like we need to fight, we need to show them like wamekuja kutuona na tumefanya vyema. So I tell them like wakuje out in a big number.
Kutakuwa na ushirikiano kutoka kwa Wakenya wengine kama vile Sharon na Edna?
You know, this Boston Marathon, there's no team Kenya. Like everyone anajaribu kufight kivyake. So for me, I'm going to fight out like Hellen Obiri. Nikishinda on Monday, I will achieve a lot because you know it's only four women wameweza kushinda hiyo three times. And for me, I'm looking out to be the fifth one. And of course, I will do my best to be the fifth one, of which it will be the best, like mtu akisema umeshinda Boston four, three times, like you are now the fifth one, inakuwa ni vizuri sana kwangu.
Iwapo Obiri atashinda, atakuwa Mkenya wa kwanza kutetea taji hilo mara tatu mfululizo. Shamason Osiago, NTV, Boston, USA.
Asante sana Shamason, jamani, tunamtakia